Kitu gani unachokiangalia? Eh? Huku sikuzalilishana huku.
Basi bwana, yameisha hapa barabarani. Tunafaulisha watu kule hapa.
Yaani wewe mtunzi wa sheria alafu ndo unaongoza kuharibu sheria.
Nishakwambia ameshaisha hapa barabarani. Twende tukamalize nyumbani basi. Sio hapa barabarani.
Tenda akitendewa anahisi kaonewa. Hii haiishi mpaka iishe.
Kinoge, Kinoge.
Wahenga mbona muli utangulia, muliposema sura siyo tabia. Unaweza kuishi kwenye dunia na usijue kinachoendelea.
Hey.
Sana.
Okay, kwanza wewe unaniambia ni Auna yupi? Labda sisi tukachanganya hizi habari. Auna yupi ambaye unamzungumzia?
Huyu Auna ni kijana wako ambaye ni kakangu mimi, anaitwa Auna Rajabu. Yaani amekuwa chizi sasa hivi, analala majalalani, madampo huko, hata kwenye majumba mabovu. Kwa hiyo kwa muda huu nikwambia kwamba nampata Auna, nitakudanganya.
Haula wala quwwata. Ni mgonjwa wa akili, ni kichaa kabisa tuseme.
Amekuwa mgonjwa wa akili.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Semeni Rajabu.
Wewe moja?
Ndio.
Poleni sana. Asante sana. Mungu awabariki sana.
Usijali, nitakupigia.
Asante.
Shangazi, kaongea na ndugu yako. Maana mimi nimezungumza naye lakini mazungumzo yetu sijaona kama amefika mwafaka.
Unafikiri ni rahisi kiasi hiko? Eh? Ni heri tuilee mimba pamoja na mjukuu kuliko kumwozesha Moli ni kwenda kufunga duka. Eh? Wewe kilichokushinda kwa funga duka kitu gani? Alafu funga duka kashatuchafua sisi wote. Kwa unataka kumuingiza mdogo wako kwenye moto wa jehanamu? Si ndio manake?
Sio moto shangazi. Maureen lazima aolewe na funga duka. Hivyo unahisi Maureen anapenda kwa hali ile anayoipitia? Analea mimba ile peke yake. Unafikiri anapenda? Ongea na mjomba. Lakini pia kingine, muonee huruma kakaako. Anawezaje kumhudumia Maureen yeye peke yake? Aliyakuwa mwenye mzigo wake yupo. Mnalichukuliaje hilo?
Nimekwambia sitaki mwanangu Maureen aolewe. Ndoa inatakiwa upendo, amani. Sasa mkishamuozesha kwa funga duka kuna upendo? Kuna amani? Huyo funga duka mwenyewe zaidi ya mnyama. Hey! Wewe mbona ulitoka kwa funga duka? Eh? Kama funga duka mzuri, mbona wewe ulitoka kwa funga duka? Ana matatizo gani?
Vipi Maureen anakubali kuolewa naye?
Wewe ulisema kwamba mtai?
Mtai mara nyingi nikitaka kumpa chakula au maji nakuja hapa hapa namtupia hapa. Ndio maana nikasema ili tuje hapa tukae tumsubiri. Mitaa yake ni hii hii. Ukiwa na subira hatutomkosa.
Kweli?
Kabisa.
Kwa hiyo kwamba chakula kikifika huwa mnaandaa mnaleta mtu mnaleta sehemu hii.
Hawezi kupokea, lazima umtupie.
Apokee?
Apokee mkononi. Afadhali huyu hapa.
Anko Mzirai, Kipala Ngoto, Ngoto Kipala. Kuna mtu ni mhalifu anaitwa Funga Duka, na huyu kila matukio yote mabaya unayojua hapa mtaani yeye anahusika. Lakini kama bado unahitaji kumfuatilia, unahitaji uwe na energy kubwa, ila kuwa makini, huenda ikawa kuwa yeye ni sisi na sisi sio mafisi, na jicho uwaga alikosi nyuzi.
Na mimi sikutoka kwa funga duka kwa matatizo hayo unayoongea wewe.
Nimetoka kwake baada ya kujua tu kwamba wewe ulizaa naye. Lakini pia mdogo wangu ana ujauzito wake. Ndipo nilipoamua kumwacha mimi yule bwana. Lakini pia ni fedheha kubwa sana kutuchezea sisi wote. Na hakuna hata mmoja anayenufaika na matunda yake kati ya sisi wote. Hebu iwe kwa Maureen. Mwache Maureen aolewe. Maureen anapitia wakati mgumu sana shangazi. Bali alipo anakosa hata shilingi 100 ya kununua embe wala ubuyu. Aliyakuwa mume aliyomtia mimba yupo kweli? Eti kwa sababu tu nyinyi hamtaki. Hivi ushawahi kujifikiria kama Maureen anampenda sana Fungaduka? Ulishawahi kukaa na kuongea naye mwanao? Kumuuliza pengine alibakwa au alikubali mwenyewe? Shangazi, wewe ni mtoto wa kike. Usitake uliyoyapitia wewe na mwanao Maureen ayapitie hayo hayo. Mimi naelewa maumivu yako. Najua Fungaduka alikuumiza sana. Ulilea mimba, ukalea mtoto peke yako. Vipi yale maumivu ya kulea mtoto peke yako? Unataka na Maureen naye ayapitie? Eh? Alee mimba peke yake, aje kumlea mtoto peke yake, mzigo mkubwa huo wote aubebe mjomba mzilai. Aliyakuwa Fungaduka yupo tu, amekaa ananenepeana, anafanya starehe zake. Eti tu kwa sababu hamumtaki. Eti tu kwa sababu ni mchafuzi. Sasa awe mchafuzi, awe mjinga, awe mpuuzi na upumbavu wake wote Fungaduka lazima amuoe Maureen.
Unavuka mipaka. Kama hayo ni maumivu, acha niyapate mimi. Siwezi kuruhusu mwanangu Maureen aende akaolewe na Fungaduka. Nimesema sitaki.
Maureen akitaka. Unafikiri Maureen anapenda ile hali anayoipitia bila mume? Hana utoto huo Maureen wa kuonea huruma. Najua mnamuonea huruma, pengine anaenda kupata shida na nini, hapana. Lakini Maureen anampenda Fungaduka. Kwa nini hamuoni hilo?
Nimekwambia sitaki. Sitoruhusu hii ndoa ifungwe kwa mnyama kama yule.
Wewe hautaki. Kakako naye hataki, lakini mimi nataka. Kama nyinyi mmeshindwa kumuozesha Maureen, mimi nitafanya hivyo. Nitahakikisha Fungaduka anamuoa Maureen. Nitahakikisha mtoto wa Maureen analelewa na baba yake halisi na si mjomba.
Sister, swala la jamaa niachie mimi. Sawa sawa? Eh? Niachie mimi kwa shida ya jamaa, niachie mimi. Sawa? Sawa? Ngoja niingie ndani. Wamelala? Ngoja nije.
Dakinoge. Sasa wewe na mikopo wapi na wapi?
Unauliza mahindi India? Mimi na mkopo. Sasa kwa nini sikope?
Kwa sababu hapo wewe ni kiongozi mkubwa ambaye umeteuliwa kwenye kampuni yetu. Sasa inanishangaza na kuona tena kwenye ukopaji.
Wewe. Yaani unavyoniona hivi hapa mimi Kinoge. Kampuni iliniamini. Na iliniamini kutokana na ukopaji wangu wa mikopo. Mimi ni mkopaji maarufu sana. Na ninarejesha mikopo yangu. Na ndio maana unavyoona mama yako aliniamini, akaniajiri kwenye kampuni kwa sababu ya ukopaji. Nilitokea huko kwenye mikopo. Sasa unavyoniambia tena kwa sababu nimeajiriwa nisikope, wewe mbona unanichanganya ubongo?
Sasa Dakinoge, wewe hapo una mshahara wa mwisho wa mwezi. Una marupurupu kibao yamekujazia. Bado umeingia kwenye mikopo. Haya, bado ukileta watu 10, 20, 30, una permission kibao ya kupata fedha. Ehe.
Habibi wewe, haijalishi. Upo nyonyo. Yaani mimi ni bora ukaniachisha kazi, lakini mkopo niendelee kukopa.
Hey.
Habari za kuniambia sijui upo kwenye kampuni, sijui una permission zipo ni za kwangu na zinaeleweka, permission lazima nipate. Marupurupu lazima nipate, lakini mkopo ndio kitu ambacho kimeniweka hapa dada. Upo nyonyo? Kwa hiyo hata ungenilipa milioni 1 wewe leo hii, lakini ukaniambia nisikope, ningeacha kazi yako wewe. He? Nisikope?
Mimi sijaongea upande wa kuacha kazi dada. Yaani hapo nimeongea upande wangu, jifikirie. Maana hapo na pesa nyingi sana. Kwa hiyo kazi kwako wewe fikiria tu, lakini usijali mkopo unapata.
Saini fomu yangu bibi, nikachukue hela. Saini bwana Miriam. Siku hizi wanawake na maendeleo. Serikali yenyewe tu imewaajiri watu huko serikalini wanaowalipa mshahara kila mwezi, lakini bado wakawawekea na mikopo wakope. Walimaanisha nini? Ili waweze kujiendeleza zaidi, wajenge, wafanye maendeleo, wapanue wigo, Tanzania yetu ikue. Na ndio maana wakaleta mikopo. Wewe uone mikopo hata online ipo.
Shai.
Inatokea huko huko serikalini. Haya, mimi kampuni yangu hii ishindwe kuniamini mimi kukopa?
Hapo sasa.
Ah, wewe, mimi nakopa vizuri dada. Hey. Nafanya masiara na mimi na mkopo. Yaani mimi niambie bora tu niache kazi, nitaiacha. Yaani kilo safi kazi yako nitaacha, lakini sio kuacha mikopo.
Huyu ndo Kinoge mwenyewe.
Mimi hapa dada, mwingine photocopy.
Usijue kinachoendelea. Wahenga muda muli utangulia, muliposema sura siyo tabia. Unaweza kuishi kwenye dunia na usijue kinachoendelea.